Mimi ndio mtetezi wa Suba, wale wakina TJ Kajwang' wale ni ghasia. Mimi nataka niongelee swala ya TJ. Ukweli wa Mungu, TJ Kajwang', ungechukua mfano bwana Matimo, ungechukua mfano kama ya ndugu yako the late Otieno Kajwang'. Alikuwa kiongozi mzuri mwenye alikuwa anajua kuweka watu pamoja, lakini wewe uko na spirit nyingine ya uguni. Sisi kijana wetu hapa wa Jacaranda Deno, mtetezi wa Wakenya, anaenda pale aseme issue yenye inakumba Wakenya, wewe unaenda kumnunulia goons. Na wewe TJ Kajwang', wale wenye unaenda kununua hata wajasoma, unapata mtu mwenye hata hana kazi anaenda kukaa pale Mathare Korogocho pale pale wanaishi kwa nyumba za 200 Korogocho, watu wanakaa kwa maisha duni. Ona wewe mtu wa Korogocho unaenda kupiga mtu mwenye anaishi Jacaranda Estate. Deno anaishi Jacaranda Estate, lakini wewe unapatiwa 1000 ama unapatiwa 200, unaenda kupiga mtu mwenye anaishi kwa estate. Na wewe hata una nduthi, wewe una hata mguu ya baiskeli. TJ anakutumia vibaya, unaenda kupiga mwananchi mwenzako. Bwana, na hii ni jamii ya Wajaluo ndio walitumwa, sio Wakikuyu ndio walitumwa. Wale walikuwa Wajaluo. Mimi sitaki kudanganya. Na mimi nataka niambie Wajaluo, mwache kutumiwa kama condom kila siku, kutumiwa kama condom ama kutumiwa kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndio unachukua tu unararua, alafu unaingiza. Mwache kutumia vibaya kama condom. Kiongozi akikupatia pesa, kula pesa alafu ufunge simu uende nini, uende pale unaenda. Mimi siwezi tumwe nende nipige kijana mwenzangu. Wewe unaenda kupiga Deno na Deno huyu ndo anakuanga hapa kwa media kila siku akitetea wananchi. Wewe ushaona TJ Kajwang' akitetea mwananchi? Wakati watu walikuwa wanabomolewa manyumba hapa, uliona Kajwang' akitetea wananchi? Huko kule ya kuna lawyer, yeye kazi yake ni kuenda kubroke Raila Amolo Odinga kama ameshindwa, anasema ni ampatie kesa na broke Raila Odinga na beba pesa ya Raila anaenda nayo na hakuna kitu anaenda kufanya. Mimi nataka niwaambie vijana wa Jaluo, Said wa vijana wa saizi watu wa 207, watu vijana wa 207 ndio walikuwa kuna tabia kung'oa reli na kuchoma barabara, wanang'oa reli na kikua na beba anaenda kuuza. Unaona venye mna akili. Sasa hivi vijana wa sasa ni vijana wamenyechanuka. Usikubali mwanasiasa kukutumia kama condom. Sisi tumetumiwa hapa Jacaranda kama condom, tunashikwa na hakuna kitu tunasaidiwa nayo. Tunasifu mtu, tunamsifu, tunampaka salad na hakuna. Yeye anasema wacha kufe nimnunulie sanduku. Sisi tunataka kusema hivi. But TJ Kajwang', mimi TJ Kajwang' natoka kwao. Na mimi nimeongea hapa kuna kitu TJ Kajwang' ashanisaidia nayo. Wewe mwenye anakununulia na 1000 atakusaidia nayo nini? Huyo kijana anaitwa Kasamuel. Kasamuel sijui alisoma shule gani. Bwana ule kijana suti anavaa zile ni suti hata zenye hakuna. Suti zenye ziko na madoadoa. Ndio kwa sababu siku ile alikimbizwa na maaskari kama vieta. Raundi askari mkipata huyo Kasamuel muue. Bwana tafadhali muue huyo Kasamuel atoke hii Kenya. Kasamuel ashanunuliwa sasa anaanza kusaliti wenzake. Sisi tulikuwa tunafikiria Kasamuel ndio kijana anaweza weka vijana wengine pamoja. Lakini ni kijana bure, kijana takataka, kijana bwana yule kijana sijui ni kikabila gani. Bwana mimi nataka niambie Kasamuel. Saa hii Wakenya wakupendi na hiyo social media yako yenye ulikuwa uko na followers, saa hii utarudi zero. Bwana hapa Kenya sisi ni kama vijana tunafaa tutetee Wakenya. Kwa sababu unaona wale viongozi tulikuwa tunafikiri wanatetea Wakenya, waliwekwa kwa mfuko. Airport imeenda wamenyamaza tu. Ndio hiyo sasa hii ndege hakuna yenye inaingia, wamepigwa marufuku, wamenyamaza tu waongei. Saa hii walipatiwa pesa, saa hii wakina TJ Kajwang' ndio wanaenda kutetea William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ndio mwizi mkubwa hii Kenya. William Samoei Ruto amepora kila mahali. Hata pale tumesimama hapa ni kwa William Samoei Ruto. Ameogopa tu kuja hapa Jacaranda kwa sababu anajua hata sisi pia si watu wazuri. Mimi sikuogopi Gachagua nani Ruto. Ruto mimi nataka nikuambie for free. Gachagua akienda nyumbani, hata ubebe mzigo wako uende na bibi yako huyo pastor. Uende nyumbani na bibi yako. Na hao watoto umezalisha wao wabunge wote wakina Aisha Juma, mimi nakuambia tu uniue. Mimi siogopi. Mimi niache naambianga hao viongozi kila siku. Mimi siogopi na mkitaka kuja kujeni hapa Jacaranda mniue. Mimi baba yangu alikufa kama niko na miaka 6. Mimi siogopi hiyo Subaru. Unafikiria Subaru sijaitupa kwa Subaru? Nishaitupa kwa hiyo Subaru. Sasa siogopangi. Mimi nataka niambie Beatrice Elachi, mwanamke mwenye hana hata bwana anaenda kununua goons. Suit nunua goon moja kuoe. Ndio kwa sababu huwezi olewa, huna hata bwana, wewe hujui hata utamu wa bwana anakuanga aje. Ndio kwa sababu ulikuwa unataka kuua Dennis.
But Beatrice Elachi, wewe una akili? Sijaiona Mluo mwenye ana akili kama wewe. Mimi nafikirianga walio wako na akili, kumbe ni Mluo mjinga. Alafu mtu mwingine ako hapa Makadara tumbi imefuri na kama balloon. Ye kazi yake akikupatia pesa kubwa ni 50 bob imezeeka. MP mzima anakula kuku sita kwa gari. Kila anaweza kupatia na kupatia 50 bob ndio kwa sababu usikuwe tajiri. Alafu mimi nakuambia kuna kitu, ule mtu, ule ni ng'ombe ya mtu, mtu mwenye hata mimi acha nikuambie ukweli. Huyu yule Aladwa, mimi nataka nikuambie leo ukweli. Unaona hapa along Jogoo Road amepatiwa mama wote ukimwi. Siogopi kumwambia, unafikia sijui story yake. Anadanganya mabibi za watu, anaenda nalala nao na wapatie ukimwi. Alafu anakuja kutaka kwenda kuwa kijana wetu. Mimi sikuogopi. Kwanza enda ujipime. Wewe uko na ukimwi ndio kwa sababu unapatianga mama wa Jogoo Road ukimwi. Ole ole yote umepatiwa mama ukimwi kwa sababu yako unawapatia pesa. Unadanganya mtu, unatembea na kumbe unaenda kulala na yeye. Mimi sikuogopi. Na hiyo kitambi yako hakuna kitu unaweza nifanya. Kama wewe ni mwanaume kuja hapa Jacaranda tukutane na wewe. Wewe usituletee. Sisi hapa Jacaranda tunawateteanga. Alafu mnakuja mnataka kuwa Dennis. Bwana, mungeua Dennis wewe na Beatrice Elachi na TJ kwa Kajwang', tungewatoa kwa manyumba. Hata sisi ndio goons. Msifikirie nyinyi ndio goons peke yenu. Hata sisi tu hiyo kazi ya ugoons tumefanya lakini tukaacha. Msifikirie nyinyi ndio magoons peke yenu. Bwana, TJ Kajwang', kwanza toa wale machokora wenye umenunua unapatia watu wanunue watu. Kwanza waweke maisha mzuri. Waishi kwa hata kwa nyumba ya 2000. Mtu anaishi kwa nyumba ya 200. Mtu hata hawezi nunua kiatu 1000. Bwana, mkuwe na akili. Na mimi nataka niseme nikimalizia. Nani Gachagua akienda nyumbani, Ruto na grupu yako na wao wenye wamekuzunguka hapo kando, muende nao nyumbani. Tunakuambia for free, sikuogopi. Wewe kwanza ukupigiwa kura, uliiba. Umeleta majini yote ulitoa Nigeria, umeleta hapa Kenya. Alafu unakuja unaambia watu hapo nani aende nyumbani? Na Gachagua aende nyumbani. Wewe nani mwizi mkubwa anafaa aende nyumbani kama si wewe? Bwana, unajifanya ni mtoto wa maskini. Kumbe nyinyi mliporanga hii Kenya kitambo, unajifanya unauza kuku. Bwana Ruto, ungekuwa wewe ni mtu mtoto wa maskini, ungekuwa unaona venye watu wanalala njaa, watu hawana kazi, watu waendi shule. Wewe si mtoto wa maskini, ulikuwa umejificha kwa watu ndio watu wa kanisa kuhurumiwa kupatie kura. Bwana, sisi utatuletea, na sisi kama Wajaluo tumechoka kufuata kiongozi. Miaka nenda miaka rudi na kule kiongozi anatupatia. Alikuwa hapa Minister of Roads, hakuna kitu alitengeneza. Kibiri inakaa kama shamba ya mtu. Alafu unafuata mtu miaka nenda miaka rudi. Sisi hatuogopi kuambia, mimi sikuli kwa MP, mimi sikuli kwa nani, mimi naendanga kazi yangu. Mimi microphone inilipi.
Ah, wacha tuongee. Ukitaka kuongea mambo ya Gachagua.
Mimi ndio mtetezi wa Suba, wale wakina TJ Kajwang' wale ni ghasia. Mimi nataka niongelee swali ya TJ. Ukweli wa Mungu, TJ Kajwang', ungechukua mfano, bwana ngoma Timo. Ungechukua mfano kama ya ndugu yako the late Otieno Kajwang'. Alikuwa kiongozi mzuri mwenye alikuwa anajua kuweka watu pamoja. Lakini wewe uko na spirit nyingine ya uguni. Sisi kijana wetu hapa wa Jacaranda Deno, mtetezi wa Wakenya, anaenda pale aseme issue yenye inakumba Wakenya, wewe unaenda kumnunulia goons. Na wewe TJ Kajwang', wale wenye unaenda kununua hata hawajasoma, unapata mtu mwenye hata hana kazi, anaenda kukaa pale Mathare, Korogocho pale pale wanaishi kwa nyumba za 200. Korogocho ni watu wanakaa kwa maisha duni. Unaona wewe mtu wa Korogocho unaenda kupiga mtu mwenye anaishi Jacaranda Estate. Deno anaishi Jacaranda Estate, lakini wewe unapatiwa 1000 ama unapatiwa 200, unaenda kupiga mtu mwenye anaishi kwa estate. Na wewe hata una nduthi, wewe una hata mguu ya baiskeli. TJ anakutumia vibaya, unaenda kupiga mwananchi mwenzako. Bwana, na hii ni jamii ya Wajaluo ndio walitumwa, si Wakikuyu ndio walitumwa. Wale walikuwa Wajaluo. Mimi sitaki kudanganya. Na mimi nataka niambie Wajaluo, mwache kutumiwa kama condom kila siku, kutumiwa kama condom ama kutumiwa kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndio unachukua tu unararua, alafu unaingiza. Mwache kutumia vibaya kama condom. Kiongozi akikupatia pesa, kula pesa alafu ufunge simu uende nini, uende pale unaenda. Mimi siwezi tumwa niende nipige kijana mwenzangu. Wewe unaenda kupiga Deno na Deno huyu ndo anakuanga hapa kwa media kila siku akitetea wananchi. Wewe ushaona TJ Kajwang' akitetea mwananchi? Wakati watu walikuwa wanabomolea manyumba hapa, uliona Kajwang' akitetea wananchi? Huko kule yeye kuna lawyer, yeye kazi yake ni kuenda kubroke Raila Amolo Odinga kama ameshindwa, Anasema ampatie kesa na broker Raila Odinga anabeba pesa ya Raila anaenda nayo na hakuna kitu anaenda kufanya. Mimi nataka niwaambie vijana wa Jaluo, Said wa vijana wa saizi watu wa 207, watu vijana wa 207 ndio walikuwa kuna tabia kung'oa reli na kuchoma barabara, wanang'oa reli na kikua na beba anaenda kuuza. Unaona venye mna akili. Sasa hivi vijana wa sasa ni vijana wamenyechanuka. Usikubali mwanasiasa kukutumia kama condom. Sisi tumetumiwa hapa Jacaranda kama condom, tunashikwa na hakuna kitu tunasaidiwa nayo. Tunasifu mtu, tunamsifu, tunampaka salad na hakuna. Yeye anasema wacha kufe nimnunulie sanduku. Sisi tunataka kusema hivi. But TJ Kajwang, mimi TJ Kajwang natoka kwao. Na mimi nimeongea hapa kuna kitu TJ Kajwang ashanisaidia nayo. Wewe mwenye anakununulia na 1000 atakusaidia nayo nini? Huyo kijana anaitwa Kasamuel. Kasamuel sijui alisoma shule gani. Bwana ule kijana suti anavaa zile ni suti hata zenye hakuna. Suti zenye ziko na madoadoa. Ndio kwa sababu siku ile alikimbizwa na maaskari kama vieta. Raundi askari mkipata huyo Kasamuel muue. Bwana tafadhali muue huyo Kasamuel atoke hii Kenya. Kasamuel ashanunuliwa, sasa anaanza kusaliti wenzake. Sisi tulikuwa tunafikiria Kasamuel ndio kijana anaweza weka vijana wengine pamoja. Lakini ni kijana bure, kijana takataka, kijana bwana ule kijana sijui ni kikabila gani. Bwana mimi nataka niambie Kasamuel. Saa hii Wakenya wakupendi na hiyo social media yako yenye ulikuwa uko na followers, saa hii utarudi zero. Bwana hapa Kenya sisi ni kama vijana tunafaa tutetee wa Kenya. Kwa sababu unaona wale viongozi tulikuwa tunafikiri wanatetea wa Kenya, wale wako kwa mfuko, airport imeenda wamenyamaza tu. Ndio hiyo saa hii ndege hakuna yenye inaingia, wamepigwa marufuku, wamenyamaza tu waongei. Saa hii walipatiwa pesa, saa hii wakina TJ Kajwang ndio wanaenda kutetea William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ndio mwizi mkubwa hii Kenya. William Samoei Ruto amepora kila mahali. Hata pale tumesimama hapa ni kwa William Samoei Ruto. Ameogopa tu kuja hapa Jacaranda.